Hello, mambo vipi? Hope uko poa kabisa. Ikiwa tumebakiza mwezi mmoja na wiki kadhaa tuweze kuukata chini mwaka 2025 tuweze kuingia mwaka 2026. Sijui wewe mtazamaji umejipangaje? Hii ni screenshot ya Kajenjere TV, kipindi ambacho kinakuletea update mbalimbali ambazo zinawahusu wasanii ambazo zimeweza kutake place kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Raizen Jenny, ila leo nitakuwa na mzee wa fact Mr. Pimbi akitupa fact zake mbalimbali kuhusiana na mada ambayo tutakuwa nayo leo mezani kwetu. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Yeah. Cool, mambo good kabisa.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Allah.
Naona hili swala bwana la wasanii kuitana makenge limeendelea ku take place. Wasanii wengi wameamua kumjibu aliyeitoa hiyo kauli.
Yaani Diamond anazua mijadala kwelikweli.
Yaani mitandaoni huko kila mtu anakataa kuwa yeye.
Anazua mijadala.
Yeah.
Lakini wapo wanaosema kwamba moja ya kigezo cha wewe kuwa msanii mkubwa ni pamoja na kile unachokuwa unakiongea, watu wanakuwa kwa idadi kubwa wanakishika.
Okay.
Ukiona unaongea vitu alafu watu hawajali, wako busy na mambo yao, tafsiri ni kwamba unabidi ujichunguze, ujiangalie.
Bado una safari ndefu.
Maanake convincing power huna. Watu hawawezi kukupa sikio lao. Do you think mtu kama let's say mtu kama Bestinaso ni ngumu sana neno lake kuvuma na kusikika?
Yeah, inawezekana, lakini siwezi nikatia comment sana kwenye hilo swala. Sitaki kuingilia, sitaki ugomvi na wasanii.
Okay, sawa.
Okay, sasa tunaona Rayvanny bana na ngoma yake ya Tetema still bado anaendelea kufanya vizuri kwenye majukwaa huko kwenye mataifa mbalimbali, kwenye majukwaa makubwa.
Yes.
Juzi kati hapa Rayvanny alifanya show Dubai. Yo, the show was yes.
Super.
Sasa Rayvanny kwenye hiyo show yake aliua na akamwandikia Diamond ujumbe fulani hivi, akamjibu kwamba, alafu akaandika mwishoni akamalizia in Simba's voice, akajitoa kwamba hajamjibu lakini amemjibu kinamna moja.
Amemjibu yes.
Sasa tunaona Rayvanny ni mtu ambaye ana perform sana na nyimbo yake ya Tetema ina almost miaka 6 since imetoka Tetema ya, na inafanya vizuri, inafanya vizuri sana kwenye majukwaa mbalimbali.
6 unakwenda wa 7 sasa. Yeah.
Wewe unadhani ni kwa nini Rayvanny ameweza kuwin na hiyo nyimbo yake na anaweza kupata show kwenye mataifa mengine tofauti na wasanii wetu wengine, nyimbo zao zinakuwa zinaishia humu humu ndani, zina trend kwa muda mfupi then tunakuja tunazisahau?
Jambo la kwanza ni kuwa na utulivu katika uandaaji wa kazi zako. Hutaki kuwa na pupa. Moja ya vitu ambavyo vinawaponza wanamuziki wengi ni pamoja na kufanya pupa katika uandaaji wa kazi ama utoaji wa kazi. Hivyo ni vitu ambavyo kidogo Rayvanny, ukimtoa Diamond Platnumz, Rayvanny ni mtu ambaye anajitahidi sana. Lakini pia tumetoka kuzungumzia masuala ya investment, uwekezaji katika muziki.
Yeah.
Rayvanny ni mtu ambaye kwangu mimi naweza nikamweka kwenye listi ya namba 2, moja ya wanamuziki ambao wanawekeza vya kutosha katika muziki wao, ukimwacha Diamond Platnumz. Hawekezi sawa na kile ambacho Diamond anawekeza, lakini anajitahidi sana kuwekeza Rayvanny.
Okay.
Na hapa nazungumzia kwenye hizi collab. Unajua watu wamekuwa wakimuita Rayvanny Mr. Collabo.
Yeah.
Kuna hii ngoma Songi Songi kafanya remix na huyu mwanamama.
Yeah.
Watu wanachukulia hivi vitu rahisi. Rayvanny ameshafanya remix ya Jennifer na yule dada wa Nigeria.
Yeah.
Hivi vitu watu wanachukulia simple, lakini hivi vitu ndo vitu ambavyo vinakukuza. Yule dada wa Nigeria by that time alikuwa talk of the town Nigeria mpaka Afrika nzima.
Yeah. Yeah.
Kitendo cha Rayvanny kufanya ile remix, manake amekwenda kukamata lile soko la ule dada.
Gucci.
Remix ambazo pia Rayvanny nyingine kibao amekuwa akizifanya za kimataifa mpaka za ndani, ni remix ambazo zimemsaidia pia Rayvanny kusogea mbele na kupiga hatua. Sasa tuachane na hizo remix, tuje kwenye wimbo uliouzungumzia, wimbo wa Tetema. Kwangu mimi ukifanya overall kati ya nyimbo bora kwa Afrika Mashariki, ukanda wetu huu, mimi sioni nyimbo bora zaidi ya Tetema ya Rayvanny.
Yeah.
Na hili limejidhihirisha kwa kupitia namna ambavyo Tetema ilivyomletea mafanikio makubwa Rayvanny alifanya original version akiwa na Diamond Platnumz, baadaye akafanya na Diamond na kina Patoranking ikaondoka, baadaye akafanya na Maluma, imeenda mjini, imefanya vizuri.
Yeah.
Rayvanny huyo huyo akafanya na kina Nora Fatehi na yule mdada wa India, imeenda nayo imefanya vizuri zaidi. Sasa huu ni uwekezaji, na hawa anaofanya nao ni watu ambao ni mataifa mbalimbali.
Yeah.
Kwenye ile nyingine alikuwepo Patoranking.
Yeah.
Kwenye ile nyingine ya kwanza kabisa alikuwepo Diamond Platnumz. Angalia huo ukubwa, alafu angalia hao watu katika mataifa yao. Diamond katika taifa letu la Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, he's doing the best. Ngoma ikaenda vizuri. Akafanya na Patoranking, hapo tunazungumzia ukanda wa West Africa.
Yeah.
Ikafanya vizuri nchi za West Africa na Afrika kwa ujumla. Akatoka hapo akafanya na Maluma, ikafanya vizuri duniani na ikapendwa na ikamuingizia pesa nyingi sana. Sasa hivi amefanya na mtu kutoka Dubai, Nora Fatehi, na mwingine nadhani ametoka India.
Nora. Yeah.
So unaweza ukaangalia namna ambavyo Rayvanny anavyozidi kujikusanyia kijiji. Lakini apart from that, Rayvanny ameshaenda India akafanya collab na wasanii wa India. So ukikusanya hizi collab za Rayvanny ni collab ambazo zinamsaidia sana Rayvanny kwenda. Angalia views za Tetema ambayo ameifanya juzi, namba zake ni kubwa sana. Sio, unanielewa? Ukitoka hapo angalia namna ambavyo ile ngoma yake yeye na huyu Maluma, namna ambavyo ilimvusha na kumpeleka kimataifa zaidi, na zile tour ambazo alizifanya, alienda Paris, nchi sehemu ambapo ni pagumu sana kwa msanii kutoka East Africa kufanya show pale.
Yeah.
Wengi wanaofanya show pale ni Wakongo kutokana na mziki na lugha wanaoimba. Lakini Rayvanny aliweza kufanikiwa pale. Kuna watu watasema, ah, ile show ilikuwa ya Maluma bana. Sawa, ilikuwa ya Maluma. Why Harmonize hakwenda? Why Alikiba hakwenda? Why Marioo hakwenda? Why wasanii wengine hawakwenda? Kwa nini iwe Rayvanny? He's very special. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu vyote ni vitu ambavyo vinamsaidia sana Rayvanny kwenda mbali zaidi. Lakini apart from that, Rayvanny ana kitu kikubwa sana ambacho kiukweli kwa ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki hakuna mtu ambaye amewahi kusogeza pua lake. Rayvanny anashikilia tuzo ya BET Awards.
Yeah.
Ni tuzo kubwa sana duniani. Duniani kuna tuzo mbili tu. Kuna Grammy, kuna BET Awards. I'm not saying hizi tuzo zingine hazina thamani, lakini this is the one of the best awards ambazo ni famous duniani kuliko zote. BET Awards na Grammy. Na hata thamani yake ni kubwa sana.
Yeah.
Sasa Rayvanny yuko nayo hii tuzo, sio, unanielewa?
Yeah.
So moja ya vitu ambavyo vinamsaidia wasanii wa kimataifa kumtambua Rayvanny na kuona hata yeye pia ni potential ni pamoja na hizi tuzo ambazo hii tuzo ya BET Awards ambayo Rayvanny ameipata.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni tuzo ambayo inamsaidia Rayvanny pia wasanii wa nje kumtambua na kuja kuomba kolabo kutoka kwake. Kwa hiyo ukichanganya yote haya, ndio maana Rayvanny tunamuona anazidi kupiga hatua.
Okay, kulingana na pointi zako kuna mtu aliniuliza swali na hili swali leo na mimi nakuuliza wewe kwa sababu nilishindwa kumjibu. Anasema Rayvanny ni kama amewekeza sana kwenye hii ngoma ya Tetema. Kwa nini sio nyimbo zingine?
Swali zuri sana. Nyimbo zote haziwezi kufanana. Nenda kwa Tupac Amaru Shakur. Dear Mama, you can never compare Dear Mama na nyimbo zingine zote za Tupac. Sio, unanielewa? Nenda duniani kote, nenda mpaka kwa kina Michael Jackson. Eh? Ana nyimbo ambayo huwezi kucompare na nyimbo zake zingine zote. Umeelewa? Wasanii wote wana kitu ambacho lazima kipatikane, something very special ambayo Rayvanny yuko nayo.
So kila msanii ana nyimbo yake special ambayo.
Yeah, yes.
Okay, hizo zilikuwa ni fakti za Mr. Pimbi. Wewe unafikiria nini kuhusiana na fakti ambazo ameweza kuzitoa Mr. Pimbi? Niachie komenti yako hapo chini, pia usisahau kulike pamoja na kushare. Kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako ili uwe wa kwanza kupata stories ambazo tunakuwa tukizipandisha kwenye channel yetu. Ulikuwa na mimi Raizen Jenny, nilikuwa na Mr. Pimbi. Until next time, see you.